Urembo wake Babra alikuwa mrembo kiasi gani? Au ni wewe mwenyewe?
Ni kama mimi, yani ni kama mimi.
Ni wewe mtupu?
Ukiniona mimi ndio yeye anafanana na mimi.
Hivyo hivyo. Kala kila kitu.
Kila kitu mpaka size ya urefu ni sawa. Of course, yani ni kama mimi, yani kila kitu ni kama mimi.
Mwili, ongea.
Of course, kwenye mazungumzo, yani kwenye sauti yake ni kidogo ni nzito. Sauti yake ni kidogo nzito ya.
Na sauti nzito. Na ni mtu ambaye hujawahi kuonana naye popote pale kwenye pita pita zako.
Hapana, sijawahi kumuona mtu wa namna hiyo. Wanafananaga na mimi hata wadogo zangu, lakini si kama yule aliyofanana na mimi kabisa.
Sasa unahisi huyu ni nani?
I don't know, lakini nilifikiri tu namna nyingine kwa sababu ya mauzauza nilokuwa nakutana nayo.
Baada ya siku mbili akaanza kutokea sasa mwenyewe.
Yes.
Okay, umefanyaje mpaka sasa hivi na nakuona uko hapo unaishi mwenyewe?
Yeah.
Sasa imekuwaje? Alikufuata siku moja tu hiyo hiyo au alirudi tena?
Labda nikupe short story. Kwa hiyo baada ya yeye kuja kugonga mlango, siku hiyo nikaa nimelala usiku.
Okay.
Kesho yake tena nikaa, of course siku hiyo nilikuwa na mtoto. Siku inayofuata nikaa niko na rafiki yangu na mtoto wangu pia, tulikuwa tumelala. Sikuwa na mtoto. Yes, sikuwa na rafiki yangu hiyo siku. Nilikuwa na mtu tu alikuja kunisalimia, ni kama mshikaji nini, akaja kunisalimia afu akawa anaondoka, lakini ule muda anaondoka nikamwambia naomba unichukulie nini chakula. Yes, wakati anaondoka nikamwambia nichukulie chakula before uondoke. Sawa. Wakati anaenda ile, yani kitendo cha kutoka tu getini, yani kama dakika 5 mlangoni kwangu pale nilikuwa nimeweka boksi la takataka. Ile boksi la takataka nikaa nasikia yani usiku kwenye saa 6 wakati anaondoka nikamwambia yes ana usafiri, nikamwambia nichukulie chakula alafu ndo uende.
Hiyo anazungumzia usiku.
Si unanielewa? Wakati ameenda kunichukulia chakula ni dakika 5 baada ya kutoka tu nikaa nasikia kwenye ngazi huko kama kiatu kinatembele cha cha cha.
Anapanda.
Yes, kinapanda kwenye ngazi. Nikajiuliza hii dakika 5 tu kashaenda hata hajafika, ni ametoka tu sasa hivi amerudi chakula kashapata muda gani?
Machabu sana.
Yes, hivyo. Kidogo nimekaa ile box la uchafu likavutwa. Lilivovutwa nikaenda nikasema atagonga. Kwanza wakati anatembea nikasema kama ni yeye amesharudi atagonga tu mlango nitaenda kufungua. Yes. Kidogo ile box likawa limevutwa. Lilivovutwa nikasema hebu nikaangalie. Ninapofika kwenye mlango pale kwenye vioo nusu nusu hivi juu. Kukaka, yani kuna giza, ni giza limetanda paka karibu ya mlango kwa juu hivi. Unaona kwa si vioo pale giza limepanda paka hapa juu kabisa. Nikasema ngoja niangalie vizuri. Nikachungulia kwa upande wa kitobo kuachana na kwenye kioo, kitobo kile cha ufunguo. Naona ng'ombe ndio alikuwa anavuta lile box, alafu ng'ombe ni mweusi, yani hana hata doa. Ni mweusi. Nikasema pengine ng'ombe, yes, kwa sababu pale chini kuna kona, alafu ng'ombe ni mkubwa anafika juu.
Ng'ombe kapandaje juu?
Nikawa najiuliza anawezaje kupanda pale, hata basi akapanda, amejikunjaje pale ili apande. Nikasema anyway, pengine alijibinya akaingia. Lakini kavuta ile boxi. Alivuta ile boxi nikapiga kelele, maana alivuta mara ya kwanza, ya pili, ya tatu kalivuta likaa limemwaga yale matakataka. Nikapiga kelele ile.
Kama ng'ombe anafukula.
Ehe, akavuta lilivyomwaga matakataka nimepiga kelele, kupiga kelele karuka kutokea juu hapo gorofani mpaka chini, yani bila hata kutenguka mgongo.
Bwana
Nikamchungulia kwa dirisha hili hapa.
Wewe ukaruka chini?
Nikamchungulia. Ameruka juu mpaka chini.
Wewe ng'ombe karuka chini?
Yes. Yaani karuka juu mpaka chini. Huwezi amini nimekaa kumchungulia dirishani, hajashtuka hata mguu. Katoka getini na kavuta geti na mdomo. Geti kidogo lilikuwa ni limebana. Alivuta ile geti na mdomo kalisogeza hivi na ndivyo alivyotoka. Yaani hajashtuka hata mguu, sema hata mimi mwenyewe siwezi kuruka. Yaani inanifikirisha.
Na uzito wa ng'ombe ule.
Ni mkubwa, of course ni mkubwa, yani ni mkubwa, akosi kilo milioni na yani ni mkubwa, yes. Baada ya yule ng'ombe kutoka, yani kama dakika 10 tu zikaisha, yule mtu ndo akawa ameingia alomwagiza chakula. Akawa ameingia ndani, amekuja, nikamwambia hivi umekutana na ng'ombe nje? Akaniambia niliogopa kufungua mlango zaidi, nilifungua tu dirisha hapa nikaa naendelea kumwangalia kwa nje.
Ukumfuatilia anapoelekea? Nilikuwa nachungulia, okay.
Yes. Ila huyo mtu nikaa nimemuuliza hujakutana na ng'ombe nje? Akawa ananiambia wewe na umeshazidi, utakuwa unatumia madawa kulevya au umelewa wewe? Nikamwambia hapana. Nimeona tumekaa na yeye. Nikamwambia sasa tufanye hivi, mimi nakula usiondoke paka nile ndio. Tukawa tumekaa. Nilichokuwa nakiona mimi kwenye pazia langu ndicho naye alichokiona. Unaona hilo pazia hapo juu linakaa uwazi kwa juu. Huwezi amini naona kivuli cha kwa kule ndani. Sasa kama mtu anapita kwa ndani, yani kivuli, unaona kama kivuli tu kinapita afu kinarudi upande wa juu wa pazia. Nikiwa naangalia kwa umakini naambia hebu unaona? Akaniambia he, mara moja nimeona. Na hapa akawa ameona kama sura imefunua kwenye pazia upande wa juu, Mtu anachungulia.
Mtu anachungulia.
Sasa of course kwa nje umeona hamna sehemu ya kupita mtu.
Maana hakuna hata sehemu ya kukanyaga.
Yeah, kwa hiyo ndio ilivyokuwa ni kama hivyo, kwa sababu kwa mtu ukimuelezea kwa uhalisia mtu anaona kama oh ni uongo, labda sometimes ni mauzauza. Of course mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama kuna vitu kama hivi au kuna uchawi, kuna mashetani, lakini kwa hiki ninachokipitia nimeamini.
No. Yaani hebu tueleze sasa hivi sasa unaishije? Mbona hata mimi naogopa.
Nimepata pasta akawa ameniombea, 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 akaniambia nibadilike kama hivyo, nikawa naenda kanisani kwenye maombi. Yes, pia nishapatana na mashehe nao wakaniombea kwa kile kipindi cha mwanzo. Lakini kwa sasa hivi of course naendelea sawa, nina siku ya tatu sijapata usumbufu, sinyongwi usiku. Maana nilikuwa nikiwa nanyongwa kabisa napata maumivu yani kwenye shingo, na asubuhi nikiamka nakuta kabisa dawa imegandia. Kwa sasa hivi niko sawa na sipati usumbufu, na siku ya tatu, na kama unavyoona sasa nalala peke yangu hivyo. Sipati usumbufu, yes.
Du. Hii mambo ni noma sana, ni hatari sana. Pengine mtu anaweza akajiuliza huyu vipi? Huyu au amepita sehemu mbaya? Kwa sababu katika pita pita zako na nini, mambo ni mengi, umepita sehemu mbaya, umemwibia mtu mume wake na nini na ulivyokuwa mrembo.
Hapana.
Au ipoje?
Kwenye hilo siwezi jua, kwenye hilo sijui.
Huwezi jua.
Siwezi jua. Nimepita kweli, kupita pita nimepita unajua. Yes, lakini sina uhakika kama kuna mtu nimemfanyia ubaya. Like, yes. Kama kuna mtu nimemfanyia
Na hujapita kwa mtu makusudi tu kwamba ni mume wa mtu namjua mtu ni mume wa mtu. Nimkomeshe. Hujamkomesha mtu?
Hapana bwana. Sijamkomesha mtu wala sijafanya mtu kwa ajili, sijafanya kitu kwa ajili ya kumkomoa mtu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hata mwenyewe unashinda kuelewa ni nini hiki.
Yeah.
Pengine labda ni kutokana na style zako na nini, naona tattoo za kutosha, pinipini hizo, rasi.
Sijui, lakini baadhi ya watu mashehe, mapasta nilokutana nao waliniambia nitoe hizo dread. Of course nimetoa kama unavyoona nimetoa dread.
Okay.
Yes.
Hebu toa kitambaa hicho. Kitambaa kofia, kofia, okay.
Kofia, yes, nimetoa dread, nilikuwa na dread, yeah.
Okay.
Nimezitoa and wakawa wananiambia nitoe piercing na tattoo nijaribu kufuta kwa sababu mashetani wanapenda vitu kama hivyo kuvifuata. Yes. Ndo kama hivyo.
Wanasema mbwa huwaga na machale anaonaona vitu hata na mbwa wako hata abweki.
Ana usiku huwa analia kwa zile nani, of course hata mimi mbwa wangu nishamsikia kama ananyongwa huo usiku. Yeah, yani kitu ni ile mimi kuamka kwenye kunyongwa nikawa najisaidia hivi, afu nikasikia saa mbwa wangu huko ndani analia, ananyongwa. Like, nikaamka nikaenda kuvuta mlango, afu ndo akaamka na alikuwa amelala hivi chali. Akaamka hivi ile kwenda kumsaidia hivi kufungua tu mlango nikasema wewe, ndo naye akaamka akawa amekaa ameamka sasa kutoka kwenye ile kupiga kelele.
Kunyongwa, okay.
Kwa sasa hivi nasema tu kweli sina usumbufu wote naopitia, na siku ya tatu nalala vizuri, niko peke yangu na mbwa wangu kama hivyo unavyoona.
Do. Na unasali.
Yeah, of course nasali. Nimeamua kumrudia Mungu.
Bwana.
Yeah.
Pengine unajua mambo bwana. Mtu anaweza akayasikia tu akaona kama masiara. Kwa hiyo baada ya ile clip Barbara nikaona hebu ngoja tuje wasimulie watu uhalisia jambo likoje.
Yeah.
Maana ile siku kwanza ulikuwa unajirekodi mwenyewe na hofu.
Yeah, of course nilikuwa na jirekodi, nilikuwa wakati najirekodi nje ndo nilikuwa nasikia hiyo anatembea na heels, anakanyaga ngazi ile ko ko ko, wakati na rekodi hapana.
Unajirekodi Kwenye rekodi pale lakini hakuingia. Ni ile kwa anapiga anaenda taratibu.
Unasikia kule, yes. Wakati naongea mimi nasikia nje.
Okay.
Yeah. Kwa wakati najirekodi of course
Akaongea tena, ukuchungulia hata dirishani uangalie mtu ni nani.
nilikuwa nina hofu sana. Sikupata hiyo confidence ya kuchungulia nje. Hata kusogea kwenye mlango ile kufunua pazia nilikuwa natamani, lakini nikafikiri kitu kimoja, labda mara naweza niende pale afu nikute ni shetani kule, mara nivute. Yani nilikuwa nafikiri vitu vingi kama hivyo. That's why sikuchukua hatua.
Wengi wanajiuliza kwa nini asiwe, wanasema labda angekuwa labda ni mwanaume, unaweza kusema labda huyu ametokea amempenda huyu binti anamsumbua, lakini ni msichana mwenzako, ni mwanamke mwenzako.
Yeah, ni mwanamke.
Duf.
Sometimes pia nafikiri kuhusu hilo, lakini nashindwa kujua ni nini sababu ya hili.
Okay.
Yeah.
Nimesikia kishindo ni hao ni dog wetu.
Ni dogi.
Ah. Da. Kama ni mbwa wetu hamna shida.
Yeah.
Maana nimesikia Sijaelewa.
Ni yeye. Ukisikia upande huo ujue kabisa huyo ni yeye, lakini ukisikia huku alo tuanze kujipanga pa kupigana.
Kwa upande huo mlangoni.
Yeah, je kupita upande huo zaidi ya sikio tu kuona kimvuli kinapita hapo juu na kupita hivi, lakini huku ukiona tu kabisa mapazia yanafunuka like, au unaweza nilale asubuhi unaona kwa mfano ile pazia la hapo unaona limepandishwa juu huko. Najiuliza aliyepandisha usiku ni nani? Mimi sina tabia ya kuamka usiku, labda hata niseme naota niamke ninyanyue pazia nilipandishe kule. Usiku yani inapandishwa juu ya kabati kule, yani panabaki wazi.
Pazia linapandishwa juu. Mabaki wazi.
Yes. Kwa ni mwanzo nishaona kama nimeanza kuzoea, lakini sasa hii Mungu nahisi kama amejaribu kusimama upande wangu.